Kapu la Mtaa, mazagazaga yote ni Advance TV.
E bwana, mambo vipi? Hii hapa ni Advance Television na hila hapa ni Kapu la Mtaa. Na hii hapa ni sauti ya Kimlaida Official TZ. He bwana, leo nimetembea, niko maeneo haya, nipo na bimdada hapa, nimekuja kupiga naye story moja baada ya nyingine. Ni mjasiriamali na ni mpambanaji. Kuna jamaa wangu kanipigia simu kaniambia mcheki dada fulani, nikasema sio mbaya bwana, mimi nimejongea mida hii hapa. Dada, mambo vipi?
Poa kaka, za wewe?
Kwema. Mimi wananiita Kimlaida, sijajua kwa upande wako nakuita nani vile?
Naitwa Regina Emmanuel.
Regina Emmanuel. Ndani ya biashara yako upo ni mwaka wangapi?
Huu mwaka wa tatu sasa.
Mwaka wa tatu. Ni kwenye kazi hii au hapo nyuma kuna kazi nyingine ushawahi kufanya?
Kwenye kazi hii ya kushona.
Kwa nini ilikuwa ni ushonaji? Hiyo idea hiyo uliipata wapi?
Kwa sababu nilipenda kutoka ndani ya moyo, ndio maana nikachagua kushona.
Ulielewa kushona ndani ya miaka mingapi au ukaimaster kabisa kazi hii ya ushonaji kwa muda gani?
Kwa miezi 6.
Ni ugumu gani au changamoto gani zilikuia katika kuijua kazi hii?
Ugumu upo mwanzoni mwanzoni hapa kwenye kujifunza jinsi ya kukata gauni, kutofautisha kati ya gauni na gauni, tight na sketi na blouse, kwenye kuingiza vipimo.
Vipi mfumo wa biashara kutoka 2024 mpaka sasa hivi 2025 uko vile vile au unaona kuna mabadiliko ya aina yoyote?
Mabadiliko yapo ila sio sana.
Sema sio sana, unakuwa na maana gani?
Kuna changamoto za wateja. Wateja wanapatikana kama hivi, kama kuna msimu wa sikukuu, wateja ndio wanapatikana kwa wingi. Siku nyingine wateja hamna. Kazi yetu hii ya ushonaji inategemeana na msimu.
Unaweza kuniambia hii kazi ya ushonaji ni kama masika, leo mvua inanyesha mwezi huu, miezi mingine ni kiangazi, ni kweli?
Eh, inafanana.
Inafanana. Kwa hiyo unaweza kuniambia mwitikio wa wateja kwa ofisi yako hii kwa kila siku, kwa siku zote upo au unaendelea au ni mwendelezo wa kufifia fifia kwa kila siku?
Mwitikio wa wateja upo lakini sio sana.
Ni kwa nini? Wakati umesema upo ndani ya miaka 3 kama sikosei, kwa hiyo umeshakuwa mzoefu na ni watu wengi wameshakujua na ofisi yako wameshaitambua. Kwa nini watu wasiwe wanakuja kwa wingi ushakuwa mzoefu?
Inatokana kwa sababu ya movement, kwa sababu huku bado maendeleo yapo chini sana. Wateja wapo ila sio sana.
Haya, ndani ya ofisi kuna changamoto za aina yoyote unazozipitia?
Hapana.
Kuna changamoto yoyote ambayo unakaa unasema bwana, huu mwezi huu mwaka umeisha, nimepata hasara sana, au kuna changamoto moja mbili tatu nilizipitia zimenikwamisha?
Changamoto zipo. Wateja wanaweza kaleta nguo wasije wakachukua. Hiyo changamoto ya kwanza. Nyingine changamoto, unaweza kumwambia mteja bei fulani, ili gauni nashona kwa kiasi fulani, yeye akakwambia mimi si nilisikia mimi mbona nashona kwa uliniambia kwa bei hii. Changamoto hizo za kutofautiana bei.
Umeanza ndani ya miaka 4, kuna kitu ambacho ushakaa wewe mwenyewe ukafikiria ukasema da, kazi yangu imeniingizia faida fulani na kuna kitu nimepata kupitia kazi yangu?
Ndiyo, imeniingizia faida kupitia huu ushonaji. Nimepata kuwa na mradi mwingine wa kuuza vitenge, viatu na hivyo.
Ndani ya miaka 2 3 mbele huko, unatamani kuendelea na kazi hii au unataka kujikwamua uingie kwenye kazi nyingine?
Natamani nifike mbali zaidi kwa kazi hii, niongeze vitu zaidi na zaidi.
Ni kazi hii au unahitaji kufanya kazi nyingine?
Natamani kufanya kazi hii kwa sababu nimeipenda, na kazi zingine zikitokea nje ya kazi hii, lakini kazi hii ndo first one.
Sasa gani unatarajia kufanya kwenye kazi yako hii unayofanya kila siku?
Natarajia kuwa mtu mkubwa, niwe designer, niwe na promote nguo nashona, niwe muuzaji wa huko maduka ya huko Kariakoo wapi.
Unaona hiyo future mbele inakuja?
Ndiyo.
Sasa bwana, mimi nataka nikuombe kitu. Hapa mtaani bwana, kuna madada kama wewe, mabinti kama wewe, lakini hawataki kujishughulisha kwa kitu chochote kile. Wengi wanataka wakae nyumbani wawashe data tu, hawataki kujishughulisha na kazi ya aina yoyote ile. Unawashauri vipi?
Mi nawashauri wadada kama mimi wenye rika kama langu, nawashauri wasikae nyumbani tu, kwa sababu sasa hivi kama ajira hamna, wanatakiwa wajikwamue. Wajikwamue vipi? Watoke katika majumba yao, wajiajiri kama hivi, aidha kwenye kazi ya ushonaji, kwa sababu kazi ziko nyingi za mikono yetu. Kama uelewi ufanye kazi gani, mitandao ya kijamii ipo, unaweza ukadownload hata jinsi ya kupika sambusa, jinsi ya kufanya kitu fulani, unajifunza na wewe unajiajiri mwenyewe.
Asante sana bwana. Kama ulivyomsikia bindada hapo, ameelezea vizuri sana, amezungumzia kuhusu swala la changamoto na ameweza kuwashawishi watu wengine waweze kufanya kazi na waweze kujiajiri. Wamesema ajira sasa hivi hakuna, waweze kufanya kazi vizuri tu. Hii ilikuwa ni Advance TV na hii hapa ni Kapu la Mtaa. Mimi ni Kim Laida, tukutane siku na wakati mwingine. Bye bye.
Kapu la Mtaa, mazagazaga yote.